Ukirudi nyuma, maana yake kuna masiku ambayo ni ya Mungu na kuna masiku ambayo si ya Mungu. Ni kweli, yote ni masiku ya Mwenyezi Mungu, lakini tu ndani ya hayo masiku ya Mwenyezi Mungu ubora wa masiku unazidiana. Sasa ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno wadhakir, bimaana kumbusha sana, kumbusha mara kwa mara? Kwa nini? Angalia kule anasema wakallama Allahu Musa taklima. Ukiangalia katika Qur'ani hakuna nabii ambaye amezungumzishwa na Mungu kwa sana zaidi ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Sasa ukipata mujibu huo kwamba hakuna nabii wa Mungu ambaye aliyezungumzishwa sana na Mungu zaidi ya Ibrahim, ndio unapata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa wakumbushe mara kwa mara jamaa zako. Sasa mimi kwa udogo wangu kwa kweli napata kigegezi, kwa sababu ukiangalia haya maneno wallahi nakosa hata cha kuzungumza, lakini insha Allah kwa pale ambapo kwamba nitaweza kutabahari, basi nitamwomba Mwenyezi Mungu inshallah aniweke Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake dhakiruhum bi ayyamillah au wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe hao jamaa zako mara kwa mara masiku ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maana yake kama tulivyozungumza nyuma, kuna masiku mengine ambayo si ya Mwenyezi Mungu, lakini tunapata jibu hapana. Kwa uchache wangu nitazungumza na nitawapa tarehe 3, lakini sio mwaka huu wa kimiladia, ni mwaka wa hijiria, mwaka wa Kiislamu. Tarehe 5, tarehe 15, tarehe 16, tarehe 21, tarehe 24, tarehe 25. Hizi tarehe pamoja na masiku yake toka dunia Mwenyezi Mungu alipoiumba yakapatikana tarehe hizi, Mwenyezi Mungu amejalia tarehe hizi kuwa ni nuksi mpaka kiyama. Sasa kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwe na Mungu wakumbushe hao jamaa zako masiku ya Mungu. Mtume asimame mbele za maswahaba zake aseme, maswahaba zangu, kuna Jumatatu.